Eti tunaomba tuongozwe na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli tukiongozwa na Roho Mtakatifu, mambo ya vionja onja hatutakuwa nayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uhuru wa Yesu. Ni muda wa kukaribisha wageni, lakini acha tukaribishe mkutano wote mzima. Karibu wa mama wa baba, karibu wachungaji na wake zao, karibuni katika mkutano. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama ni mara yako ya kwanza wewe kushiriki nasi, tunaomba usimame. Na pia kwa wale ambao wamefanya wiki mbili tatu hawajashiriki pamoja nasi, wote msimame ili tusalimiane. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wageni simameni. Mikono kwa Bwana, mikono kwa Bwana. Mikono kwa Bwana kwa ajili ya wageni. Haleluya. Napenda kusikia majina yenu, mahali mlitoka na sasa mtakuwa nasi ama aje. Haleluya. Ndio kaka.
Jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha kubwa sana kuwa ndani ya Yesu. Amena. Na mimi kwa majina naitwa Jacques Awazi, natokea Afrika, Namibia. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Methodist, lakini kwa sasa tutakuwa pamoja, tutakuwa nashirikiana pamoja.
Haleluya. Jina naitwa Mrisho Yalala, nimetokea Kusani na mimi nitakuwa mojawapo wa kushiriki kanisa hapa siku zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaitwa kwa majina Fiston Doramisho Bora. Mke wangu anaitwa Rebeka Makebe, pamoja na mtoto pia. Tumepokelewa na Pastor Wilonja siku mbili tatu zilizopita hapa. Na sisi tuko wageni katika hii kanisa, lakini nikizani hii ndio kanisa yetu. Tutachagua, hamna ingine kanisa tutaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa la Mungu. Kwa majina naitwa Rahabu, natokea Ohio. Nimekuja kuangalia wazazi wangu hapa Iowa.
Kanisa, tupige mikono kwa Bwana kwa ajili ya wageni wetu. Tupige kabisa mikono. Haleluya. Haleluya. Wageni kaeni. Lakini kuna wengine hapa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Libarikiwe tena. Kwa majina yetu Rebeka Sagisi Mume alisema tunatokea Burundi. Kwa refugee pale, lakini Mungu akatusaidia na sisi tukakuja huku. Tumepokelewa na kanisa pale, anatukaribisha vizuri sana. Mungu akubariki. Sina mengi cha kusema. Inawezekana sura yangu ilinipita. Sina mengi ya kusema. Na mimi napenda nianze nikiwa na korale moja hivi.
Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sio mgeni hapa, ila nina siku kadhaa nilikuwa sifiki kanisani, na ule kijana Jacques ungelisimama kwanza sasa. Ule kijana mnaona pale, kama mlisikia masauti mgrupe, nilitumaka mara miezi ilipita hivi, nikasema tuna kijana wetu ambaye alikuja Afrika, ila akafika njiani akapatwa na tatizo.
Na tukaomba misaada ya watu fulani fulani wakasaidia, na Mungu pia akasaidia, na mpaka Daudi alifika jana usiku pale.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe tena.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nguru Yesu. Ndiyo. Pastor yuko hapa anataka kuongea jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, nimesimama hapa pia kwa ajili ya kutambulisha hawa vijana. Kama vile mnavyojua, tumekuwa tukiombea familia hii na Rebeka akafika, dada yake naye ambaye angefika mapema, yeye akafika siku moja baada ya yeye, na kwa bahati mbaya leo hakuja sababu anaumwa, lakini tumekuwa nao hapa kwenye maombi siku ya Ijumaa, tumekuwa nao, anaumwa kabisa. Tumeingia kwenye emergency hapo siku hiyo ya tano baada ya maombi hapa, na tumetoka masaa 7 za usiku hivi, anaumwa, lakini yeye bado angali kotini, na ndio maana hakuja leo. Jambo la pili kwa ajili ya kutambulisha yule kijana Jack, kama vile Joseph alivyosema, tuna furaha sana kwa yule kijana kufika, maana tulikuwa tukimwombea. Wale waliochangia pesa wamechangia pesa, na nashukuru sana kwa kijana Joseph. Kijana Joseph ni mtu wa kusifia sana, maana sio kwamba ni watu wa familia na yule kijana, hapana, lakini amejitoa sana kipesa zaidi ya watu wengine wote kwa kusaidia yule kijana. Kwa hiyo watu wa roho kama hizi ni watu wa kuhimiza sana katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kijana alikuwa amekwama huko safarini hizo vichororo, lakini pesa tu ndio zilifanya kazi mpaka yeye kufika hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe.